Mwenyekiti mstaafu wa Jumuiya ya Wazazi ya CCM Abdallah Bulembo amemwomba makamu mwenyekiti wa chama hicho Abdulrahman Kinana kuwachukulia hatua baadhi ya makada wa CCM wanaompinga Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Mbali na hilo, Bulembo aliyezungumza jijini Dar es Salaam mbele ya waandishi wa habari amemtetea Waziri wa Nishati January Makamba juu ya kupungua na kupanda kwa gharama ya tozo ya shilingi 100, akisema kwamba January ana miezi 6 tu madarakani. Naitwa Mikandaba.
Jana alisema maneno mengi sana, lakini tafasiri ya maneno yale mimi nimeona tofauti. Kwanza, nchi yetu inajulikana. Sitaki kuongelea mambo ya katika kwa umeme wala nini wala nini. Mimi nataka kuongelea Mpina kumshambulia rais. Naomba mnikoti vizuri. Baadaye nitaenda kwenye chama changu. Rais juzi kwenye ile nani ya Bashe, ile ya kugawa mapikipiki yale, si ndio? Rais aliwaambia Watanzania kwamba tulikuwa tunayo matatizo ya umeme, tunashughulikia, lakini muda mfupi ujao mambo yatakuwa yamekaa vizuri. Rais. Lakini rais wakati anawapisha wale mawaziri alibadilisha badilisha wale, aliongea kidogo kuhusu bwawa la Mwalimu Nyerere kwamba kweli litachelewa, litakwenda kwenye 2024. Anayeongea ni rais. Lakini jana Mpina akasema anaenda kwenye kamati ya bunge, anaenda kuiomba tuunde tume ya kumjadili huyu anayemuita mhujumu uchumi anaitwa January. Sasa mimi nikapata shida, napata shida, mnisamee, napata shida sababu nimebahatika kukaa mle bungeni. Mbunge kama mbunge unayo haki ya kwenda kujadili mambo yako bungeni, mbunge. Mimi na nyinyi tuna haki ya kujadili mambo yetu uraiani. Na sasa bunge ndo linaanza. Sasa mbunge huyu ambaye anatokana na Chama cha Mapinduzi anaweza kujadili kauli za rais pale, si January. Sababu January akisema na rais akasema, tunaichukua kauli ya rais hadharani. Nilipata tabu kidogo. Na hoja nyingine ya msingi ni kwamba ameamuaje tozo ya shilingi 100 kwa kuvunja katiba ya nchi, vipengele na nini na nini vingi. Sasa nikajiuliza, jana nimesoma gazeti la Mwananchi, sio kama watu wa Mwananchi wapo hapo. Rais wa Kenya ametoa bilioni 254 kuipeleka kwenye bulk procurement ya mafuta ya nchi yake kuwasaidia wananchi wake. Lakini kwa Kenya wanao mfuko wa emergency ya mafuta. Huyu January kasema tumpunguzie Mtanzania shilingi 100. Aidha ilikuwa ya bunge, aidha ilikuwa ya nani? Tunahoji. Maana bunge wanahudumia wananchi, si ndio? Na ile shilingi 100 iliyotoka inamhudumia Mtanzania, si ndio? Si ndio mwananchi anawakilishwa Dodoma? Sasa inapokuja kwenye hujumu uchumi pale, nikasema da, kama January angesema tuongeze kwenye mafuta shilingi 100 tofauti na bei halali, si ndio? Tungesema amecheza na vituo vya mafuta, si ndio? Ili wapate riziki. Lakini amempunguzia Mtanzania ili apate afueni, anaonekana mhujumu uchumi. Napata tabu. Lakini kwa masharti yetu ya bunge, nishabahatika kwenda bungeni. Mbunge ana uwezo wa kutoa hoja bungeni ya kuunda tume huru. Lakini mbunge huyu anayetokana na CCM, mimi angesema Esther Bulaya na mimi usingeniona hapa, lakini naongelea CCM. Anapokwenda hadharani akayajadili maneno ambayo rais ameshasema kwa kinywa chake, ni kumkosea adabu rais, wala haitaki mjadala wote. Unakuwa unamsema rais. Sasa ni rais yupi unayemsema? Sababu rais ashasema. Kwa agenda rais akishasema ni agizo. Nyinyi wataalamu mnaongea na wasomi hapa, mnajua tu. Rais akidondosha neno pale kuna watu wanaanza kufuatilia kutoka pale. Lakini hata kama Mpina labda na ugomvi na January, inawezekana kwenye siasa kuna mambo yao. Kwa nini akishasema rais huwezi kuweka staha ukamwachia rais? Lakini kingine, mimi nilibahatika kwenda bungeni. Mkitoka hapa mwende muangalie YouTube zenu. Mimi niliomba kuunda tume bungeni kwa ajili ya Mpina mimi. Kwa sababu Mpina wakati waziri wa mifugo alivunja mitumbu ya watu, alinyang'anya nyavu, watu wameugua, wengine walikufa. Yaani ni kwamba ulikuwa ni uharamia. Ukienda Morogoro hapo kamtaja Mpina kwa utakuwa shida.
Kachukua eneo kubwa sana kule, kanyang'anya watu. Sasa ukitaka kutoa boriti jichoni lazima wewe umejiangalia sana. Na mimi nilisema mle bungeni Mpina aundue tume. Upinzani walikubali, CCM walikubali. Lakini baadaye nikaulizwa, wewe si mtu mzima? Sasa mtoto akikosea, nikasaruti. Sababu ni vijana hawa, si ndio? Wanaweza kufanya kwa nia nzuri, wanaweza kufanya kwa nia mbaya. Lakini ndio Mpina huyu alipima pale bungeni samaki kwa rura, sio? Huyu hapana. Wao kama vijana wana mambo yao fanya yao, si ndio? Lakini rais akisema kauli yake haitakiwi kujadiliwa na mtu mwingine. Kwa mimi nasema Mpina anachokifanya anampa shida bosi wetu ambaye ni rais wetu. Lakini tozo imeondolewa, leo mafuta yamefika alikofika, si ndio? Hivi kesho mle bungeni, kabla hata bunge, rais akisema tunaongeza bilioni 100 kwenye mafuta kumpunguzia mwananchi ugumu huu, Watanzania watachukia? Kwa sababu hawa walioko bungeni Dodoma wanatuwakilisha sisi, na chochote unachokifanya ni kwa ajili ya wananchi. Sasa nikasema tuitane hapa niwaambie, mimi namsihi sana mzee Kinana aanze na Mpina. Kwa nini? Chama chetu kina maadili. Nimekuja kitabu changu makusudi hapa. Nimepewa Dodoma juzi. Kila mbunge wa Chama cha Mapinduzi ana miiko yake. Ndani ya Chama cha Mapinduzi kuna kitu kinaitwa caucus. Caucus ya Chama cha Mapinduzi, kama unalo jambo unakipeleka kule ndani. Yaani ni kwamba wewe na mke wako ndani mna mambo hayatoki hadharani. Lakini anavotoka Mpina kuisema serikali yake ya Chama cha Mapinduzi, hana maadili, kakosa maadili, na vitabu vyetu vya maadili vipo. Mimi nakishauri chama changu, kwa maana kupitia kwa mzee Kinana, swala hili lazima lifanyiwe ufumbuzi. Naomba niwaambie neno moja kidogo hapa, nataka kunukuu kidogo. Anasema ni 15 namba 5 kwenye utangulizi. Naomba ninukuu, anasema sera za Chama cha Mapinduzi ni dira ya kuongoza ujamaa wa Tanzania katika ujenzi wa uchumi kisiasa utakaoleta maisha bora ya wananchi kwa kuwezesha kiuchumi kama ilivyoainishwa katika ilani ya uchaguzi ya chama. Utekelezaji mzuri wa sera utakijenga sifa chama na kukifanya kikubalike kwa wananchi, lakini wenye sera zao ni wanachama. Naomba mnielewe vizuri, wenye sera zao ni wanachama. Mimi hapa mwanachama niliyeko hapa ndio wanaotarajiwa kuzilinda na kuziletea na kuzihimiza utekelezaji. Kwa hiyo sasa inahitajika umoja na nguvu zaidi katika kutetea sera za chama ambazo lazima zinapingwa na vyama vingine huko nyuma. Tumeona hata baadhi ya wanachama wakipinga hadharani sera za CCM. Kamati ya usalama na maadili sasa inalazimika kushughulikia usaliti wa aina hiyo. Kwa hiyo Mpina ni msaliti kwa mujibu wa vitabu vyetu vya CCM, kwa sababu huwezi kuivua CCM nguo hadharani. Kama CCM wamefanya makosa, mna mambo yenu. Kwa hiyo anasema mzee Kinana atusaidie mapema kwamba lazima tuweke discipline za kumheshimu rais, lazima, na ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Hawezi kusemwa na kila mtu. Wanaogombana wagombane yao, si ndio? Lakini kauli ya rais haiwezi kuja kujadiliwa na mtu mwingine barabarani. Mtaniuliza, Mpina ni mbunge, ni mbunge, anatakiwa asemee ndani ya chumba cha bunge, lakini akija hadharani huko anatuita, na sisi wenye chama chetu tupo. Mimi nimesema ni mwanachama tu, sina cheo zaidi ya hayo. Mimi cheo changu ni mkutano mkuu wa tawi, wa saizi wanagombea, tukimaliza hapo mimi napiga makofi, shughuli imeisha. Lakini kitabu kimenitamka wanachama wenye chama chao ni mimi, kwa sababu mtaniuliza mbona haraka chama kipo. Mimi sisemei Ikulu, sisemei CCM, mimi naongelea kama mwanachama. Sifa yangu inayonileta kwenu ni wanachama wangu. Tatokea mtu ataniuliza kadi, na yenyewe nimejipanga niwaonyeshe nayo electronics hii hapa. Hii ndio kadi yangu ya chama changu. Kama wanavyopenda Simba na Yanga, kuna wale wanazi, lakini kuna wanachama. Kwa mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kadi mpya nishapata, si ndio bwana? Kwa hiyo hatuwezi kukubali rais agusweguswe. Mimi nasema haya, sisi tumekesha kutafuta kura za CCM. Tumenyeshewa mvua, tumepigwa mawe. Sasa hawa vijana wadogo wanaweza hawezi kuja kwamba chama, yani mtu anaamka asubuhi anachana. Hapana, hapana. Lazima chama kiwe na maadili yake.
Kwa hiyo namwambia mzee Kinana katika hili kupitia kwenu aanze shughuli yake. Siwezi kumpangia ni lini afanye, lakini aanze, kwa sababu jukumu la kiongozi wa CCM, maadili ya kiongozi yakitetereka, chama kitavurugika na nchi itakwenda mrama. Hivyo ni jukumu la kiongozi itakuwa kukijenga na kukilinda chama. Mpina ni kiongozi kwa sababu ni mbunge. Kuwa na maadili mema na kutotenda maovu. Alichofanya hadharani ametenda maovu. Kutimiza wajibu wake kwa ukamilifu, hajatimiza wajibu wake. Kwa hiyo chama kifanyie kazi ili angalau, unajua pale bungeni wako vijana wengi youth league, si ndio? Lakini mimi najua Mpina nafikiri kipindi chake cha ubunge cha tatu au cha nne. Ni senior yule. Akisema yeye kuna vijana wataona kama ni jambo la kawaida, kumbe hili sio jambo la kawaida. Kukisema chama kirahisi rahisi, kumsema rais kwa urahisi, hapana, maana rais huyu ni mwenyekiti wa chama chetu. Kwa ndugu zangu, mimi niwaiteni hapa. Sitaki kuchukua muda wenu mkubwa, lakini lengo ni kwamba rais aachwe. Rais aachwe atimize majukumu yake. Hawa vijana ambao ni wabunge wa CCM, haitakiwi rais kusema akarudia kauli yake. Ni uvunjifu wa adabu, heshima na miko katika chama chetu. Baada ya hayo, mnisamee nasema kwa ufupi kwa sababu ya somo ghadi, lakini kama yako maswali matatu manne matano tuulizane. Hiyo msingi ndio ilikuwa hoja yangu kwenu.